Habari, karibu tena kwenye kipindi cha kujifunza kinanda. Nilipotea lakini sasa nimerudi. Leo tutakwenda kujifunza hivi vibao vyeusi jinsi vilivyo na vinavyofanya kazi. Vibao vyeusi hivi vimebeba sauti, nusu sauti. Kwa Kiingereza tunasema kwamba ni semi tone. Na kazi kubwa ya vibao vyeusi ni kupandisha au kushusha sauti ya kibao fulani. Nikisema kupandisha kwa Kiingereza tunasema kwamba sharp, na kushusha tunasema flat. Kwa mfano, hii hapa G, nikitaka kupandisha hapa nitapiga hapa na hii itaitwa G sharp. Nikitaka kushusha nitapiga hapa, hii inaitwa G flat. Kwa mfano pia mwingine ni D. Nikitaka kupandisha nitapiga hapa ambapo tutaita D sharp. Nikitaka kushusha nitapiga hapa ambapo tutaita ni E flat. Na pia vibao vyeusi vinatumika katika scale mbalimbali. Nikisema scale inamaanisha kwamba sauti zile saba kupanda na kushuka. La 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 la. Hii vibao vyeusi pia vinatumika. Kwa mfano, hii major scale tunaangalia hapa kuna F sharp, kuna G sharp, kuna C sharp, kuna D sharp. Kwa hiyo hivyo ndivyo vibao vyeusi na jinsi vinavyofanya kazi. Leo nitakwenda pia kufundisha wimbo ambao unaitwa For Elise. Huu wimbo umetungwa na mtungaji ambaye anaitwa jina lake Beethoven. Na kabla sijaenda huko pia kujua kwamba huu wimbo una vibao vyeusi pia vipo. Ndio maana nimefundisha vibao vyeusi kabla tujakwenda katika wimbo huu. Huu wimbo umetungwa na Beethoven, na katika nyimbo zake huyu mtunzi, huu wimbo ulikuwa ni mzuri sana. Watu waliupenda wengi sana. Ulikuwa ni maarufu na mpaka sasa hivi pia ni maarufu pia. Watafiti wanasema kwamba wimbo wa Beethoven alimtungia mpenzi wake, jina lake anaitwa Elizabeth Rockel. Ndio maana wimbo unaitwa For Elise. Huu wimbo una sehemu nne, sehemu ya kwanza mpaka ya nne. Lakini sisi tutakwenda kwa kucheza sehemu ya kwanza. Na hii sehemu ya kwanza watu wengi wanaipenda sana. Na sisi pia tukijifunza hii sehemu sio mbaya, itakuwa ni nzuri zaidi. Kabla sijakwenda kuicheza hiyo sehemu ya kwanza, kabla sijaenda kufundisha hiyo sehemu ya kwanza, naomba niicheze kwanza hii sehemu ya kwanza yote. Na kabla sijafanya hayo yote, naomba nikueleze kwamba tu kinanda changu ni kibovu, kwa sometimes nyingine utasikia tofauti tofauti, lakini usijali. Haya maelezo nakupa ni sahihi. Kwa twende tukaone hii sehemu ya kwanza inavyochezwa.
Sehemu ya kwanza inavyochezwa. Twende sasa tukajifunze leo. Tutapiga peke yake phrase mbili au hizi phrase, two phrase au sentence hizi mbili tutakwenda kucheza leo. Tunaanza na mkono wa kulia. Mkono wa kulia kuna E, sorry, kuna E, D sharp, E, D sharp, E, B, D, C, A. Utakuja C, E, A, B. Utakuja E, G sharp, B, C. Hiyo ndio sehemu ya kwanza. Naomba turudie tena. E, D sharp, E, D sharp, E, B, D, C, A. Utakuja C, E, A, B. Utakuja E, G sharp, B, C. Hiyo ndo sehemu, hiyo ndo sentensi ya kwanza. Sentensi ya pili inaongezeka tu kibao kimoja ambao cha E. Utakuja E, E, D sharp, E, D sharp, E, B, D, C, A. Utakuja C, E, A, B. Alafu utakuja E, C, B, A. Naomba urudie tena. E, E, D sharp, E, D sharp, E, B, D, C, A. Utakuja C, E, A, B. Utamalizia na E, B, sorry, E, C, B, A. Hapo tumeshamaliza hii sentensi mbili. Ukija katika kushoto huku katika sentensi, katika phrase zote mbili tunapiga tu hivi. Kuna A, E, A, kuna E, E, G sharp, kuna A, E, A. Naomba kurudia tena, ni A, E, A, E, E, G sharp, A, E, A. Kwa ni hivyo tu. Twende tukaunganishe taratibu. Naomba nirudie tena. Naomba tuishie hapo katika sentensi hizi mbili. Kipindi kinachokuja tutakwenda kumalizia sehemu zilizobaki. Nakutakia mazoezi mema, usisahau kufanya mazoezi. Katika kinanda kujua ni kufanya mazoezi sana. Na pia kabla ya yote usisahau kusubscribe channel yangu. Bye, tukutane tena siku nyingine.